Sasa kwa sala hiyo, huyu sio shemasi tena, bali ni padre. Tumpongeze kwa vigelegele. Tunamwalika padre aliyeandaliwa paroko wake apate kumvisha mavazi ya kipadre, wakati huo nyimbo zikiendelea. Sasa mapadre mpya anapakwa mafuta ya krisma viganjani, ambako kwa mafuta hayo ataweza kuitolea sadaka na kuwatakasa watu. Na pia atapewa patena yenye hostia na kalisi iliyomiminwa divai ndani mwake, ambazo ndizo dhabihu za taifa la Mungu, na kwa ishara hiyo atatolea dhabihu hizo katika altare ya Bwana kwa ajili ya taifa lake. Na mwisho watatakiana amani na Baba Askofu, na pia na mapadri watakaofuata wanaoshiriki ibada hii watampa amani, ishara ya kumkaribisha katika urika wa kipadri.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Kwa shangwe hizo sasa tunaingia kipindi cha matoleo. Mungu apate vilivyonona kwa zawadi ya padre. Karibuni kwa matoleo.